Yeye yani tunavyoanza nilimwambia nisamehe.
Yeah.
Sawa, lakini aliniambia kwamba ni vipi, mbona kuna siku ulimpigia simu Kajala usiku
Usiku.
Paula.
Sawa.
Paula. Swali lilikuwa gumu, ila mimi nikajibu kwamba hivi kuongea na mwanangu dhambi?
Yeah. Yeah.
Yeye tena akaniuliza sasa kama kuongea naye mbona usiku sana? Alafu ukamuonyeshea na ndombolo na magani vipi, yes, unajua ile mandingo ile washa taa, si unajua?
Yes. Yeah.
Hilo naye swali lilikuwa gumu.
Gumu sana.
Mimi ikabidi tena nijibie, nikamwambia bwana, hiyo hayo maneno tu ya wanafiki, si unajua, alafu watu wanaedit zile. Kwa hiyo wamenieditia tu mule yani, lakini ile sio yangu mzee.
Sio yako.
Kwa hivyo kwa hiyo yani niseme kwamba kwa mantikio ukweli hauwezi ukafahamika kupitia lile swala kwa sababu lolote linawezekana.
Yes.
Lolote linawezekana na watu kweli wanaedit vile vitu.
Yes.
Kwa hiyo mimi na wewe hatujui kupitia ile issue ya
Hatujui, yes. Okay, sawa. Okay, ukiachana na scenario ya Kajala pamoja na Harmonize, tukimhusisha Paula, lakini kumekuwa na scenario kama hizo kitaa ambapo tunaona watu mbalimbali wanajaribu kufanya issue kama hizo katika mitaa yetu. Vipi? Unawashauri nini sasa watu kama hao?
kwa watoto zao.
Yes. Wale watoto wa kambo kama ilivyo kwa Harmonize na Paula.
Kiutaratibu tu wa Tanzania sisi. Yani sio mtoto wa kambo tu au sio mtoto wako tu, ambaye hata mtoto wa jirani yako kuona tu utupu wako au kumfanyia tu vitu vya ambavyo sio sawa na umri wake ni kitu ambacho hakipo katika utaratibu wa Tanzania sisi.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ukiangalia sio zuri kwa sababu halipo kwenye utamaduni wetu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni watu kama wale wa kuheshimika sana. Inabidi tuwaheshimu tu watoto zetu, hata mtoto wa jirani kiufupi.
Mheshimu sana. Okay, umeoa brother?
Mimi bado.
Una mpenzi?
Wakuzugazuga nao ndio hivyo tena, lakini mimi naweza nikasema sina bwana kaka.
Una? Umeenda kwa nini una bwana?
Bora umri uende kuliko moyo kuupa matatizo blaza, kwa sababu mapenzi ya sasa hivi si unajua.
Eh.
Yani ile moyo, yani ukikaa kwenye mapenzi kubali kabisa moyo wako kwamba kuupa harakati ya kudunda dunda kila muda. Yani mapenzi bwana yanadundisha sana moyo.
Eh.
Kwa hiyo ukikaa kwenye mahusiano basi kubali kwamba moyo wako nao kuteseka teseka kila muda kudunda dunda.
Eh. Eh.
Sasa ile hali inakuwa inazeesha blaza, watu hatujui tu. Yaani kwenye makashikashi ya mapenzi afu moyo unapokuwa unastuka stuka unazeeka haraka.
Zeeka haraka.
Kwa hiyo bora uzeeke bila mapenzi.
Sasa umepata wapi ujasiri wa kuweza kuimba mtu amsamehe mtu ili hali bado hujaingia katika tasnia kama hiyo?
Nilishaingiaga ndio maana naona wewe mpaka umri huu blaza kweli nisiwe nani kwenye kuingia hizo harakati.
Eh. Eh.
Nilishaingiaga ndio maana naona, najua maumivu yake, najua situation anayopitia bwana Harmonize mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kufanya hicho kitu.
Okay, sawa sawa. Na H Girl hapa, last time tumebonga na wewe ulituambia hujaolewa. Vipi? This time umeolewa?
Hapana bado.
Una mpenzi?
Hapana.
Una boyfriend?
No, no, no.
Una rafiki yoyote wa kiume?
Hapana.
Kwamba unamkataa mpaka mshikaji hapa sasa.
Huyu sio rafiki yangu, bro wangu.
Au ni bro?
Yeah.
Bro pia anaweza kuwa rafiki lakini.
Kweli.
Na tumeona umesimama umevaa ile nafasi ya Kajala, so unaelewa vitu kama hivyo vingi vingi sana, na nadhani sikosei sana kuuliza maswali kama hayo kwa sababu nadhani ni zaidi ya miaka 18. Unatarajia lini kuingia katika tasnia hiyo?
Tasnia ya mahusiano.
Yes.
Sijajua Mungu atakapopanga.
Kwa mfano Mungu akipanga leo?
Sawa. Sikapanga eh. Eh, sawa.
Au ndo jibu lako lile lile mpaka uweze kukamilisha masuala yako ya muziki, ndo hivyo?
Yeah, sure.
Okay, sawa. Sisi tunakubless sana kwa kitu ambacho unakifanya na of course tunabarikiwa sana katika issue ya muziki ambao unaifanya, na tunaamini Mungu anaweza akakunyanyua zaidi ukafika katika level ambazo unatarajia kuweza kufika. Bila shaka mambo yatakuwa poa zaidi. Okay, na unawashauri nini sasa watu ambao wanajaribu kuingia katika tasnia ya muziki kuhustle kama ambavyo una hustle wewe this time?
Wasikate tamaa, afu kitu kingine waishi kwenye ndoto. Kwa mfano, unapoanza kitu fulani lazima watakao kupinga wanakuwa wengi. Kwa hiyo wewe ishi katika ndoto, ishi katika imani. Siku zote imani inakuponya. Hata ukiwa unaumwa hivi ukiamini kwamba Nikichemsha majani ya mti fulani nikinywa ndapona, basi kweli imani yako inakuponya. Kwa hiyo kama unaamini una talent fulani, usi nani, yani usiache ipotee bure.
Sawa sawa.
Ishi nayo.
Kwa hiyo wewe umeamini utakuwa Harmonize?
Yeah.
Na ndo na fight hapo kwa ajili ya kuja kuwa Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wengine Diamond Platnumz wakina Alikiba na wengine hujawaamini, wamemwamini Harmonize peke yake.
Yaani sijaelewa swali vizuri.
Nakufahamu ni mjanja wa kukwepa maswali, ndio maana nimekuuliza kijanja pia. Wewe umeamini kwamba utakuja kuwa Harmonize?
Nitakuja kuwa HGirl.
Utakuja kuwa HGirl.
Yeah.
Na unaamini kama utakuja kuipeperusha bendera ya Tanzania, East Africa na Africa in general kama ambavyo wanafanya wasanii wengine Diamond Platnumz, akina Wizkid na Burna Boy na wengine.
Yeah.
Unafanya nini sasa kwa ajili ya kuweza kufika katika level zile?
Napambana hivyo, napambana kwa namna tofauti tofauti. Nashukuru mashabiki wanazidi kunisapoti. Yeah, na media zinanisapoti kama hivi tunafanya interview. Lakini pia nazidi kumuomba Mungu. Nafuatilia comment sana kwenye mitandao, watu wananishauri nini.
Yes.
Yeah, naamini one day yes.
Okay, sawa. Ni mtu wa rika yako. Unamshauri nini sasa katika tasnia hii ya mahusiano ambayo ameanza kuifanya mapema zaidi? Japokuwa wengi wanasema ni kiki, lakini sisi kama wadau hatutambui kama ni kiki. Sisi tunatambua kile ambacho tunaletewa. Sasa unatoa comment gani hapo kwa Paula?
Sidhani kama nina nafasi kubwa ya kumshauri
Hata hiyo ndogo.
kuhusiana na masuala yake binafsi ya kimaisha, hususan mahusiano, kwa sababu najua yupo na wazazi, watu wake wa karibu wanamshauri vingi vikubwa kuliko hata nitakachokiongea mimi, labda nitakuwa niko wrong sana. Afu kingine sijui, sina uhakika, lakini nasikiaga hayashauriki. Kwa hiyo sidhani kama na comment yoyote kuhusiana na yeye na mahusiano yake.
Okay, sawa, yawezekana, maana hata dingi yake mwenyewe P-Funk Majani kama sijakosea, niliona kama kulikuwa kuna shida kidogo mwanzoni, so hicho ambacho unakisema pengine kinaweza kikaingiza katika ule mtazamo ambao nilikuwa na uamini. Neno moja sasa kwa watazamaji wako this time tunapoelekea mwisho.
Da, mashabiki mimi na kitu kimoja cha kuambia kwamba nawapenda, afu nawaheshimu kwa sababu wao ndo wamefikisha mpaka hapa nilipo. Naomba tu wazidi kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii, natumia HGirlBaby kote, so wawe pamoja na mimi katika safari yangu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay brother, neno moja kwa mashabiki.
Mimi bwana niseme tu kitu kimoja. Shabiki ndo final, yani ndo mtu wa mwisho kiukweli. Huku kwingine tunazuga tu. Lakini chochote tunachokifanya kupitia mziki au sanaa yoyote, tunategemea mashabiki ndo watu wa kutupokea. Kiukweli bwana, sisi wasanii yani bora tuwadharau watu wanaotumenyeji, lakini sio shabiki.
Yes.
Maana yake ni kwamba ukitoa ngoma mbovu umemdharau shabiki.
Yes.
Ukifanya kitu tofauti na shabiki anachokitegemea, na maana umemdharau shabiki. Yaani shabiki ndo mtu wa mwisho wa kuamua kwamba hii ngoma yako nzuri au vipi, wewe uende au ubaki.
Yes. Naomba. Yes.
Kwa hiyo shabiki ni mtu wa muhimu sana. Mimi niseme tu waendelee kutusupport, kutushika mkono na kuangalia tu kwamba watu wanafanya nini, watu wanatumia juhudi gani. Waendelee kutushika mkono kiukweli, kwa sababu shabiki ndio mtu ambaye wa muhimu sana kwetu sisi.
Okay, shukran sana.
Yeah.
Okay, shukran sana. Basi tunavyoelekea kumaliza maliza sasa hivi, HGirl hatuwezi kukuacha kama ambavyo tumekukuta na huwezi kutuacha kama ambavyo umetukuta. Hebu tupe kipande kimoja kwanza, huwa tunabarikiwa sana na mashairi yako.
Ngoja niwape story, niwape story, hembu keti chini mimi nikwambie. Kuna boy mzuri, boy mzuri, ngoja ninywe maji nikuhadithie. Ndo nimepata kaka mzuri, na kunioa hatosubiri. Mdogo mdogo tena mpole, na ananipenda hatari. Tulikutana Masaki. Yeah.
Ndio imeisha hiyo.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Na kuona katika level fulani, level za kina level za Kinyamwe, za kina ya Miaradi kule juu juu sana kule. I say siku kifika katika level hizo usije kutusahau bwana. Mimi nadhani nitakuwa nyuma yako yani.
Amina.
Ile sio kwamba nakuja afu bwana mimi nishakuwa star bwana, hebu tuachane. Hapana, mimi bwana Ni hivyo tu.
Mungu atabless.
Okay. Sawa sawa. Okay, ndivyo ambavyo tunamaliza live exclusive na moja kati ya wasanii wetu wakali kabisa ambao wameachia ngoma kali kabisa ambayo inakwenda na maudhui ya kuweza kusameheana kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Basi nikuombe nikuage, lakini usisahau kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.